Basi sasa katika hii ajali ya tatu, mazingira ambayo nilipata ajali hii, nilikuwa naendesha chombo majira ya saa 3 alfajiri hiyo. Mbele yangu barabara ilikuwa nyeupe kabisa, hakuna kitu chochote ambacho kinaonekana, lakini pembezoni na huku pembezoni kuna watu ambao wanafanya shughuli za ujenzi wa barabara. Sasa ghafla akakatiza mtu ambaye kwa kweli sikuwa na namna wala sikuwa na chochote, na muda ule nikawa nimeshikwa na bumbuazi hata nisijue nini cha kufanya. Kwa hiyo nikajikuta nimemgonga yule mtu katikati ya kifua chake hapa, akaanguka kule, mimi nikaanguka kule, watu wakajaa, na wala sikuwa naweza kunyanyuka kwa muda ule. Watu ndio walikuja pale wakatusaidia, wakamsaidia na yule mtu. Lakini jambo lilonishangaza, yule mtu wakati anadondoka alidondoka mara moja, kisha akanyanyuka. Baada ya kunyanyuka, kisha akadondoka tena mara ya pili. Alafu kuna pesa nyingi sana alikuwa nazo, kitu ambacho nilikiona zilikuwa ni elfu 10 10 nyingi sana ambazo zilisambaa karibu katika lile eneo lote. Almost zile pesa kwa haraka haraka na kadiria kama zilikuwa zinafika milioni 3 hivi. Basi watu wakatusaidia pale, ikaonekana sasa tupelekwe hospitali tufanywe nini, lakini mimi nilibahatika kuumia ni kwenye mkono tu, mkono wangu wa kushoto ulichanika katikati na huku kwenye vidole kama unavyoona alama alama hizi ambazo zinaonekana. Basi mama mmoja alikuwa ni kiongozi katika lile eneo, akatoa maneno makali sana, na kwa sababu watu tunaokuwa tunatumia hizi pikipiki za aina ya Toyo kule Saniroji na nini, wengi wanatafsirika kama bodaboda. Kwa hiyo na mimi kwa muda ule nikaonekana kama ni bodaboda, na bodaboda wanaonekana kama ni wazembe sana. Kwa hivyo watu wakajaa pale, tukasaidiwa saidiwa, na kwa sababu nilikuwa sina leseni, sina chochote, ninafanya biashara, pikipiki inayo haijapasi, haina chochote. Kwa kweli Mungu aliinua watu, aliinua watu kwa sababu kesi ile kwangu ilikuwa ni kesi kubwa sana, na mpaka leo sijui kama yule mtu alipona au alikufa, kwa sababu nakumbuka alibebwa hajiwezi. Lakini mimi kilichofanyika pale, bodaboda wale walikuja pale, siwajui, hawanijui. Walichokifanya walinitorosha. Ile pikipiki yangu ilikuwa imetolewa funguo na yule kiongozi, sijui waliiwasha vipi, nikashikishwa tu ile pikipiki. Kwa hiyo nikaondoka moja kwa moja nikaenda nyumbani, kutokana na mazingira nilipopatia ajali, na nyumbani haikuwa mbali sana. Kwa hiyo baada ya ile ajali kuwa nimeipata, kwa kweli ndipo nilipopata ufahamu, nikakaa chini nikatafakari, nikaelewa sasa hii ndiyo sauti ya mwisho ya Mungu ambayo anasema na mimi juu ya safari ya hii biashara ambayo ninaifanya, kwamba kumbe hii biashara ninayoifanya sio kile ambacho Mungu anataka nifanye kwa wakati huu. Kwa wakati huu Mungu ananihitaji nirudi Zanzibar nikatumikie katika ile nafasi ambayo amenipa. Basi kwa aibu sana nikampigia mchungaji wangu nikamweleza. Mchungaji badala ya kusikitika, kwanza alicheka, alafu baadaye akasema utukufu kwa Bwana. Sasa mimi nikajiuliza, mchungaji anasema utukufu kwa Bwana baada ya mimi kuumia au anamaanisha nini? Basi nikaendelea hivyo, na baadaye nikamwambia mama, mama, kwa ajali hii niliyoipata na kwa hali hii ninayoiona, hapana, ni lazima nije. Kumbuka wakati natoka kwenye ajali nimetoka kwa kutoroka.
Ndiyo.
Na wala sijui yule mgonjwa aliyepata ajali aliendeleaje. Baadaye nilimtuma mjomba wangu katika lile tukio, alienda akafuatilia, akajua nini kimeendelea, akarudi akanipa taarifa, lakini hatukujua kama yule mgonjwa alipona au alikufa. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo niliamua sasa kufunga safari moja kwa moja ndani ya siku 3 kurejea kurudi Zanzibar. Na mara baada ya kurudi Zanzibar nikaja nikamshukuru Mungu katika hilo tukio lililotokea, nikaendelea na majukumu yangu. Sasa Mungu alivyo ajabu, baada ya mimi kuwa nimerudi kwa muda mfupi, mambo yakaanza kwenda sawa, mambo yakaanza kufunguka, vitu ambavyo sasa vilikuwa kwangu vimekuwa ni changamoto, nikaanza kuona vinatokea, mambo yanafanyika, pesa napata na maisha yanaendelea. Japo sikuwa na kazi wakati huo ya kufanya.
Lakini vibarua ambavyo nilikuwa navipata kwa kweli vilikuwa ni vingi, maana nilikuwa nafanya shughuli za usaidizi kwa maana ya ujenzi. Basi maisha yakaendelea hivyo na mimi nikarejea kanisani, tukaendelea na majukumu kama kawaida, maisha yakaanza. Hiyo ni 2022. Basi tumeenda hivyo, tumeenda hivyo, tumeenda hivyo. Mwaka 2023 mke wangu akapata wazo, akanishirikisha kwamba maisha tunayoishi ya kupanga au kuishi katika nyumba za watu sio mazuri sana. Ni vizuri tukafika wakati tukawa na eneo la kwetu ili na sisi tuweze kuishi kile ambacho tumekuwa tukifundishwa kwa muda mrefu sana kwa habari ya umiliki.
Ndiyo.
Sasa kwangu nikawa naona nawezaje kumiliki kiwanja Zanzibar alihali pesa ya kumiliki kiwanja sina, na mazingira ya viwanja Zanzibar vinauzwa ghali. Kwa hiyo nikawa naona ni changamoto, lakini mke wangu akanitia moyo, na hapo ndipo sasa nikaelewa nini maana ya kuwa na msaidizi. Akanitia moyo akasema, hapana, yaani tunachotakiwa hapa sisi ni kunia katika moja, kwamba tunachotakiwa sisi ni kumiliki kiwanja. Tutapataje kiwanja? Tutakipata wapi? Siyo kazi yetu. Haya ni maneno ambayo sasa mke wangu ananiambia. Badala yake sisi tunachotakiwa ni kumwomba Mungu. Na tunamwombaje Mungu? Mke wangu akanambia siri moja ya sisi kufanikiwa, tunatakiwa kubadilika sana katika eneo la utoaji.
Ndiyo.
Tukibadilika katika eneo la utoaji, yawezekana tunaomba, lakini kuomba kwetu sio sawasawa na vile ambavyo tunatakiwa kuomba.
Ndiyo.
Labda tujaribu kubadilika katika eneo la utoaji. Kwa hiyo baada ya mke wangu kuwa amenisihi hivyo, nikaona ni kweli, ni kweli kwamba tunatoa, lakini hatutoi katika ule uaminifu. Basi tukafikia hatua hiyo, na kipindi hicho pia bado mimi sikuona uzito sana wa lile swala la kununua kiwanja, nikaendelea kuchukulia kawaida kawaida. Lakini siku moja sauti ikaja kupitia watoto wadogo ambao walikuwa wanapenda sana kutembelea pale nyumbani kwangu. Watoto wa mtumishi mmoja ambaye tuko naye mahali hapa, anaitwa mtumishi Vanessa.
Ndiyo.
Watoto wale baada ya kuwa wametembelea kwangu pale, maana naishi katika nyumba nzuri sana, lakini sio nyumba ya kwangu, wala mazingira yale ninayoishi sio kwamba nalipa kodi, ni Mungu tu amenipa neema hiyo ya pale nimepewa naishi tangu mwaka 2020 mpaka sasa. Kwa hiyo wale watoto wakaona naishi katika nyumba ndogo sana, lakini pale kuna nyumba kubwa. Siku moja wakamwambia mama yao, mbona James anaishi katika nyumba kajumba kadogo wakati kuna jumba kubwa? Mtumishi akaja akaniambia ule ujumbe. Kwa hiyo wakati ananiambia, mimi sikuchukulia kama ni ujumbe wa kawaida, nikachukulia sasa hii ni sauti ya Mungu inasema na mimi juu ya kuchukua hatua katika hiki ambacho ninaenda nacho. Kwa hiyo baada ya hapo tukaanza kuchukua hatua, tukamsihi Mungu, tukaomba, na bahati nzuri Mungu akafanya muujiza katikati ya kile ambacho tulikuwa tunatarajia kufanya. Mungu akatupa muujiza, tukapata pesa, tukanunua kiwanja cha kwanza mwaka 2024 hiyo na tatu hiyo, maeneo ya Kisauni Pangani kule. Lakini baadaye kile kiwanja kikapata changamoto ya migogoro na serikali, Wizara ya Maji wanaita ZAWA. Sasa tukaonekana tumeuziwa sivyo na mtu ambaye ametuuzia na ameuzia na wengine. Kwa hivyo kile kiwanja tukasema hatuna namna na hatuna uwezo wa kuendesha kesi. Tukasema sisi tunamwachia Mungu mwenyewe atajua, na yule bwana akawa ameahidi kutupatia kiwanja kingine. Kwa hiyo hatukukata tamaa, tukaja tukamwambia mchungaji. Mchungaji akasema cha kwanza mshukuruni Bwana. Mshukuruni Bwana, andaeni bahasha ya shukurani, muje mumshukuru juu ya hiki ambacho kimetokea. Lakini baada ya kumshukuru Mungu, kuna kitu ambacho Mungu atafanya kwa ajili ya hiki. Kweli tukafanya hivyo sawasawa na vile alivyotuagiza. Baada ya muda huo tukakaa kimya kwa muda kidogo. Mwaka 2024 sasa ndipo rasmi Mungu alipodhihirisha muujiza kwetu, Tukapata sasa rasmi kiwanja kingine cha pili, tukanunua, na mara moja Mungu akatupa neema na uwezesho, tukapata kitu, tukaanza sasa zile hatua za ujenzi.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi pia tukaanza kuifurahia sasa ile neema ya uwepo wa nani? Wa Mungu katika maisha yetu, na tukaanza kuona raha ya sisi kuwa watumishi, na tukaanza kuona ile tofauti, kwa nini sisi tunamtumikia Mungu na kuna tofauti gani kati ya mtu anayemtumikia na asiyemtumikia. Kwa hiyo tukaanza katika maisha hayo, na sio hivyo tu. Kwa hiyo mwaka 2025 tena na 24 katikati hapa, mke wangu tena alipata ujauzito katikati hapa. Ujauzito huu uliharibika baada ya miezi 5 kama sijasahau. Baada ya kuharibika, siku moja nikamwambia mke wangu, hapana, binafsi mimi kwa kweli ninakuhurumia sana mke wangu kuona kila unapopata ujauzito changamoto kama hizi unapitia. Of course ni maumivu mengi sana ambayo unapitia, lakini namna mimi nilivyokuwa naumia na namna mimi nilivyokuwa nafikiria ni tofauti na yule muhusika ambaye alikuwa anapitia kile kipindi. Lakini yeye akawa na ujasiri zaidi, akasema hapana, mimi naamini katika yote haya ninayopitia ni Mungu, kuna sehemu ananipeleka. Kwa hiyo baada ya ule ujauzito kuharibika, na mimi tayari nikawa nimeshafanya maamuzi kwamba sitarajii tena niwe na mtoto mwingine, maadamu Mungu ameshanipa mtoto huyu ninaye, na huko nyuma tayari nilikuwa nina mtoto mwingine wa wanasema Waswahili wa nje ya ndoa, lakini kwangu ni mwanangu. Basi nikaona inatosha. Mwaka 2025 Mungu ametujalia tena, tumepata mtoto tarehe 1 mwezi wa 7, mtoto wa kiume Ambaye mpaka tunapozungumza sasa amekamilisha miezi 2.
Amin. Amina. Amina.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yetu, namna ambavyo tumeishi, changamoto ambazo tumepitia, lakini Mungu hakuwahi kutupitia.
Amina.
Wala hakuwahi kutuacha. Na haimaanishi kwamba labda sisi tulifanya sawasawa, hapana, ila ni neema ya Mungu, huruma ya Mungu na ule upendo wake ndio uliofanya kwa kweli hata sisi tuone kwamba iko haja ya sisi kuendelea kumtumikia Mungu na iko haja ya sisi kuendelea kuyaishi maisha haya ya utakatifu.
Amen.
Pamoja na hayo, hii ilikuwa ni sehemu sasa ya familia. Ziko changamoto ambazo pia nilizipitia katikati hapo za mambo ya kiutumishi na nini, lakini yote na yote bado nazidi kumshukuru Mungu kusema kwamba kwa kweli amekuwa na mimi, ameniwezesha katika namna, kwa sababu namna nilivyokuja na namna ambavyo sasa nipo, yani ni vitu viwili tofauti kabisa. Ukiangalia sikuwa najua chochote kwa kweli, wala sikuwa naelewa chochote zaidi. Kila ambacho nimeweza kuwezeshwa kufahamu, mengi nilijifunza kutoka kwa mchungaji ambaye ndiye alikuwa kiongozi wangu na wale viongozi ngazi ya mkoa ambao wananizunguka. Kwa kadri siku zinavyokwenda niliendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza. Sasa nini ambacho nataka kusema? Kitu ambacho nataka kusema kwa watazamaji ambao yamkini wananitazama muda huu ni kwamba kwa kweli ushuhuda ni jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Na ushuhuda huu kiukweli unatengeneza historia kubwa. Na wakati mwingine mtu anapokuwa anazungumza, mtu mwingine anaweza asielewe kwamba yamkini hiki kitu anachokizungumza ndicho, lakini kwa sababu wako watu ambao wananifahamu, wako watu ambao wananijua, wakiangalia kule nilikotoka na huku sasa ninakokwenda, kweli tunaiona ile nuru ya Bwana.
Amen.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kumtumikia Mungu kuna faida kubwa.
Amen.
Kumtegemea Mungu kuna faida kubwa. Yote haya ambayo leo mimi ninayaona, sijafikia kiwango chochote cha kusema nina mambo makubwa sana, lakini katika ulimwengu wa kiroho ni mambo makubwa na wala si madogo, kwa sababu sikuwa nayo wala sikutarajia kama ningeweza kuyapata, lakini kwa neema ya Mungu Yeye ndiye ameweza kuniwezesha.
Amina.
Kwa hiyo ninaendelea kuwashuhudia na wengine pia, tuendelee kumtumikia Mungu, tuendelee kumtegemea katika kila jambo.
Amina.
Jambo lolote tukimtegemea Mungu, hakika anatuvusha. Unafahamu, sawasawa na lile andiko linalotoka katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza, tunaagizwa kusikia ile sauti ya nani?
Ndiyo.
Ya Bwana na kutenda sawasawa. Sasa hapo ndipo tunajifunza kwamba kumbe tupo wengi, watu ni wengi, lakini ni wachache sana wanaoisikia sauti ya Bwana na kufanya. Na wale wanaoisikia sauti ya Mungu na kufanya sawasawa, ndio hao unaosikia kwamba huyu alikuwa hivi, sasa yuko hivi, yuko vile.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo na sisi tunaona kwamba iko haja ya kuishi maisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Amina.
Kwa hivyo sina mengi sana ya kusema, lakini zaidi ya yote niendelee kumshukuru Mungu, niseme Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu na amekuwa mwema zaidi katika maisha yangu.
Amina.
Asanteni sana.
Amina.
Amina.
Mungu akubariki.
Mtumishi, mbarikiwe sana.
Amina.
Nashukuru na mimi kwa kushiriki na ninyi
Amina.
Amina.
kwa siku hii ya leo. Nimevutiwa sana na kipindi chenu kwa sababu kimekuwa ni kipindi ambacho kwa kweli kinatufundisha mengi na
Ndiyo.
Amina.
kinatuvuna kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Amina.
Amen.
Na ndio maana hata mimi nilipopata mwaliko huu nikasema hapana, wacha niache mambo mengine nisogee nisikie kuna nini kulikoni watumishi hawa waniite.
Amina.
Amina.
Asanteni sana.
Amina.
Amina. Mungu akubariki.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Ndugu mpenzi mtazamaji, ni mengi ambayo tumesikia kutoka kwa mtumishi. Ametujenga, ametufungua kupitia ushuhuda wake. Na kukaribisha katika kipindi chetu kifuatacho. Yapo mengi ambayo utakutana nayo mazuri na Mungu atakubariki. Amen.
Amen.